Mambo vipi wapenzi, karibu sana kwenye chaneli yangu. Natumai unaendelea salama, na kama siku ya leo ni siku ya kwanza kuwepo kwako hapa, ninakukaribisha sana kwenye chaneli yangu. Kwenye chaneli yangu utapata mambo mengi kuhusu nywele za kiasili. Hapa utapata ushauri wa bure ambao utakusaidia katika kukuza nywele zako za kiasili, ushauri ambao utakusaidia na kusaidia nywele zako za kiasili zikaweze kuota kwa haraka, zikaweze kukua zikiwa na afya nzuri, zikaweze kunawiri na zikaweze kuwa zinapendeza na kuvutia. Kwa hivyo kama umekuwa na matatizo ama changamoto yoyote katika ukuzaji wa nywele zako za kiasili, usihangaike tena, upo mahali sahihi. Hapa utapata mambo mengi kuhusu nywele za kiasili, na pia hapa utapata mitindo mbalimbali ambayo unaweza suka nywele zako za kiasili wewe mwenye pale nyumbani. Mitindo myepesi na rahisi sana ambayo mimi ninakufunza na kukuonesha hatua kwa hatua. Kwa hivyo ni nini unahitaji kufanya? Unahitaji tu kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe ili ukaweze kujumuika nasi, ili YouTube watakujulisha kila mara ninapopakia video mpya. Napakia video mpya kila wiki hapa. Kwa hivyo umekaribishwa sana, na bila kusahau, usisahau kunipa like na pia kuacha ujumbe pale chini kwenye sehemu ya ujumbe. Kwa hivyo umekaribishwa sana. Kwa hivyo siku ya leo naenda kuwaonesha mbinu ambayo ni rahisi sana ambayo unaweza kuifanya pale nyumbani wewe mwenyewe ili ikaweze kusaidia nywele zako zikaweze kuota na kuweza kukua kwa haraka. Asanteni sana, na bila kupoteza muda tunaanza hii video sasa hivi. Kwa hivyo swala kuhusu ukuzaji na urefushaji wa nywele za kiasili na kujaa kwa nywele za kiasili kichwani ni swala ambalo linatatiza watu wengi. Lakini leo mimi niko hapa kukuhakikishia na kukwambia kwamba inawezekana kuwa na nywele ambazo zimejaa, nywele ambazo zinapendeza, nywele ambazo ni ndefu. Ili mradi kama utafuata njia ambazo ni sahihi na mbinu ambazo ni sahihi katika kulinda na kukuza nywele zako. Na mojawapo ya hizo mbinu ndio naenda kukuonesha sasa hivi. Kwa hivyo unahitaji tu kuwa na uvumilivu na unahitaji tu kuwa na mwendelezo. Mwendelezo ni muhimu sana. Kwa hivyo mwendelezo ni muhimu sana. Hawezi tufanya mara moja na ukaweze kutarajia matokeo moja kwa moja, matokeo ambayo yatatokea tu hiyo siku au baada ya siku moja au baada ya wiki moja. Unafaa kuwa na mwendelezo na kuwa na hulka njema ya kulinda nywele zako. Kwa hivyo bila kupoteza muda, wacha niwaoneshe hii mbinu ambayo nimekuwa nikifanya. Kwa hivyo kama kawaida yangu, mimi nikifanya kitu ambacho kinanisaidia mimi na ninaona matokeo kwenye nywele yangu, huwa napenda sana kushiriki na kuweza kuonyesha watu wengine. Kwa hivyo hii mbinu ni ukandaji wa ngozi yako ya kichwa. Yaani hakikisha kwamba kila mara, kama huwezi kila mara, labda kwa siku au kwa wiki mara mbili au mara tatu, italingana vile wewe mwenyewe utaamua. Kukanda ngozi ya kichwa chako inasaidia sana katika ukuzaji wa nywele zako, inasaidia sana nywele zako kuweza kuota kwa haraka. Na unakanda hiyo ngozi kwa kutumia mafuta ambayo pia yanasaidia katika uotaji wa nywele zako. Kwa hivyo ningependa kukuonesha mafuta ambayo mimi huwa natumia na vile ambavyo huwa nachanganya mafuta. Na kama una uwezo unaweza nunua mafuta aina mbalimbali na ukaweza kuchanganya ili ukaweze kutumia kukanda ngozi yako ya kichwa. Kwa hivyo mimi niko hapa na mafuta haya. Mafuta ni mafuta ya mnyonyi meusi, mafuta ya mnyonyi meusi, alafu kuna ya mnyonyi ambayo sio meusi, plain. Haya, Alafu kuna haya mafuta ambayo mie mwenyewe nimeyatengeneza na yapo hapa kwenye channel yangu. Nimeshatengeneza video nikawaonyesha, ipo hapa kwenye channel yangu. Ukitaka kujua jinsi ambavyo unaweza kutengeneza haya mafuta, kuna video hapa kwenye channel yangu. Unaweza tu pakua na utaipata na itakuwa ya msaada sana. Kwa hivyo mie ninachanganya haya mafuta aina tatu. Kwa hivyo nimechanganya haya mafuta kwa hiki kichupa kidogo. Unaona sasa kwenye hiki kikopo kidogo nimechanganya haya mafuta aina tatu. Alafu kile ambacho unaweza tu kufanya ni sasa kuweza kuyapaka kichwani. Ukiwa na kikopo kama hiki ambacho kimechomeka kama hiki, kinakusaidia kuwa, yani kinafanya kazi kuwa rahisi kuweza kupaka mafuta yako kichwani. Sasa unachotakiwa kufanya ni kupaka tu mafuta hivi,